JKU Habari Zanzibar.
Kanal Daima, mkuu wa JKU Zanzibar. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Vile vile nashukuru au namshukuru mkurugenzi hapa ndugu yangu Sultan kwa fursa hii alotuletea sisi watumishi wa JKU na wafanyakazi wote wa JKU. Tunashukuru sana. Hii fursa ni nzuri kwa vijana wetu. Tuna askari wetu hapa wameingia juzi tu na hata wanaokaribia kustaafu. Kwa kweli fursa hii tumeipokea kwa mikono miwili na ni fursa nzuri kwa manufaa ya wafanyakazi na nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kuna mipango kazi, mpango mji, mpango wa mji wetu, mpango wa nchi yetu. Kwa kweli tunashukuru sana kupata fursa hii kama wafanyakazi wa JKU. Na kuomba mkurugenzi na timu yako uzidi kutuelimisha, kwa sababu leo tuko makao makuu hapa ya Saateni au Saateni. Nitakuomba mimi binafsi sasa hilo nitakutafuta mimi kwenda kwenye mikoa au kwa vikosi ambavyo viko pembezoni na mji ili ukawaelimishe na kupata fursa hii zaidi, kwa sababu ni muhimu sana kwa maslahi ya wafanyakazi wa JKU hasa wa taasisi hii ya kijeshi. Nakushukuruni sana, asante.
Fursa utaitumia vipi katika elimu uliopewa ya?
Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, naitwa Private Said Othman. Najisikia furaha sana kupata fursa hii ya kuwa ni miongoni mwa washiriki walioshiriki katika hii hadhara fupi ya kupokea taaluma ya namna gani naweza kumiliki nyumba ya kwangu mimi mwenyewe, nyumba ambayo ni bei ghali zaidi ambayo naweza kuimiliki kwa kulipa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha sana kupata hiyo elimu, lakini pia na tamani au nategemea kwamba itakuwa ni miongoni mwa hao ambao wataweza kuchukua nyumba hizi za mkopo, kwa vile ni nyumba ambazo bei hali na ni nyumba nzuri na ni makazi ambayo mazuri ya kisasa, kwa vile ni ulimwengu huu wa sasa hivi ni wa kiteknolojia na tunategemea kila mmoja anahitaji kukaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nimejisikia furaha na nategemea kuwa ni miongoni mwa hao ambao watakuwa na watakopa hizo nyumba ambazo tunategemea kujengewa hivi punde.
Na kwa jina naitwa Private Aziza Saidi Alawi, ni mpiganaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwanza kabisa ningetoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais tukumbuka wapiganaji wake. Kwa upande wetu ni fursa adhimu, ni fursa kubwa ambayo ametuletea kwa upande wetu, kwa sababu ile hali ya kujenga kwa sasa hivi ni ngumu. Kupitia hii ambayo nafasi ametuletea hii ya ujenzi.